Sisi siasa ndo inalipa kuliko vitu vingine.
Nadhani kwa sababu hata maprofesa wanaacha uprofesa wanakimbilia kwenye siasa.
Wanaenda kwenye siasa. Yes. Okay, sawa. Huo ni wito kwa maprofesa, wao ndo waanze kuwa wabunifu kuliko kuwashurutisha wanafunzi kuwa wabunifu, kwa sababu wanatakiwa wapate malolmodo.
Lakini kitovu cha ubunifu kianzie huko chuoni huko, kiwe chungu kinachopika wabunifu.
Sawa sawa. Hilo ni gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, na kuna taarifa pia nasema ngiri si tatizo la wabeba mizigo pekee.
Ngiri?
Sio tatizo la wabeba mizigo pekee.
Ngiri yule mnyama?
Ah, bana, ugonjwa. Wabeba mizigo na wanyama wanaingiliana.
Maana sasa ngiri labda wanawasumbua wabeba mizigo.
Wapi sasa wanakutana?
Unajua wabeba mizigo wanafanya kazi hadi maporini.
Ngiri hii sio tatizo la wabeba mizigo.
Ngiri ile. Hii ni tatizo la wengi.
Ichukue hiyo.
Na si nakuta wanaume. Hapo kwa nini wanasema wabeba mizigo?
Sheikh.
Wabeba mizigo na wakala ndio
Atatuambia msikilizaji kwenye comment. Kwa nini wabeba mizigo?
Yaani kwa nini mtutaje sisi?
Sawa, Mwananchi.
Kwa utafiti gani?
Utafute pia gazeti usome Majira.
Okay.
Mwananchi anasema janga la ajali, kitanzi cha madereva. Madereva wote wa magari ya abiria kupangiwa muda wa kikomo kuwa barabarani hapa nchini, na LATRA yataja sababu za kuja na kanuni pendekezwa, wadau wataja faida pamoja na hasara hizo ambazo zitaanza kutumika kwa maana ya ukomo wa muda barabarani.
Kwamba kanuni hizo zinaweza zikawa nzuri kwa maana chanya, lakini pia tujue kwamba zitakuja pia na athari zake,
Ndio. Kila kitu kina hasi na chanya.
faida na hasara.
Ehe.